Karibisha tena katika sehemu ya 10 ya simulizi itwayo Chozi la Baraka. Ni simulizi iliyotungwa naye Tatu Kiondo na kusimuliwa nami Leonard Peter. Imeletwa kwenu na RK Simulizi. Muda huo Mwalimu Aisha alikuwa amesimama karibu kabisa na dawati alilokuwa amekaa Juma. Macho yake yaliwaangalia watoto wenye ulemavu ambao wao walikuwa wamekaa kimya, huku wengine wakiwa wameshika tama. Licha ya Juma kukwazika na tendo hilo, mwanafunzi Shamila pia alionekana kukasirika kwa kitendo hicho cha Mwalimu Aisha, ila hakutaka kuongea kitu. Alikaa kimya na likabaki lake la rohoni. Haya, tuendeleeni kusoma jamani. Nimeshaamua wakae nyuma kwa leo, kesho watakuwa wameshika adabu hawa. Mwalimu Aisha alisikika. Mara ghafla Samila aliinua mkono ili aseme kitu. Haya, unasemaje na wewe? Mwalimu Aisha alimuuliza kwa fedheha. Mwalimu, naomba nikuulize swali, Shamila alisema. Ehe, haya, uliza. Kwa nini unawafanyia hivyo watoto wenye ulemavu? Si wanasema tusiwatenge na kuwanyanyasa? Sasa wewe mbona unawanyanyasa? Shamila alimuuliza Mwalimu Aisha. Mwalimu Aisha hakujibu swali hilo. Hasira zilimshika kutokana na kujisikia vibaya. Aliona kama amechomwa mkuki moyoni mwake, kwani hakutegemea kabisa swali hilo kutoka kwa mwanafunzi wake. Alijisikia aibu iliyotukuka ndani yake. Alijiona kama amevuliwa nguo hadharani. Alistahimili na kuvumilia vile alivyokuwa akihisi moyoni mwake. Wewe Samila, kwa nini unaniuliza hivyo? Wanafunzi wa siku hizi hawana heshima kabisa, kazi kuropoka tu. Mwalimu Aisha aligutuka kwa hasira zilizompanda, akachukua mkoba wake na kutoka darasani bila kipindi chake kumalizika. Baada ya nusu saa kupita tangu Mwalimu Aisha kutoka katika darasa hilo, Mwalimu Gama aliingia darasani. Aliwakuta watoto wenye ulemavu wote wakiwa wamekaa nyuma kabisa ya darasa hilo. Aliona hali isiyokuwa ya kawaida katika darasa hilo. Wanafunzi wengi walionekana wakiwa wenye majonzi. Mwalimu Gama hakuelewa kilichowasibu wanafunzi hao, japokuwa yeye ndiye alikuwa mwalimu wa darasa hilo. Mwalimu Gama alipendelea kila siku wanafunzi wenye ulemavu kukaa mbele ya darasa ili wapate kuelewa na kusikia vizuri kilichokuwa kikifundishwa na walimu wao. Lakini leo ndani ya darasa hilo amekuta sivyo ndivyo alivyowapanga hapo kabla. Mwalimu Gama aliwaza na kuwazua ili kutaka kujua nini kilichokuwa kikiendelea na ni nani aliyefanya kitendo hicho cha kuwahamisha wanafunzi wake. Akafikiria ratiba ya vipindi vya siku hiyo. Mara moja akapata jibu kwa mtu aliyefanya kitendo hicho. Akaamua kuwaamuru wanafunzi hao kurudi katika nafasi zao. Wanafunzi walirejea kila mmoja katika sehemu yake, kisha wakakaa kimya na kumsikiliza mwalimu wao. Baada ya dakika kadhaa, Mwalimu Gama alianza kufundisha kwa upole na kuwaelewesha wanafunzi wote. Wanafunzi hao walifurahi sana kupata fursa ya kuuliza na wao maswali kwa mwalimu huyo. Walifurahi wamepata mlezi bora. Baada ya miaka kadhaa kupita, Baraka akiwa darasa la 7 alikuwa tayari ameshayazoea na kuyajua mazingira ya shule hiyo. Alicheza michezo mbalimbali kwa ajili ya kuunyosha mwili wake. Michezo hii ilimfanya Baraka aonekane kijana mtanashati. Mwalimu Jaidi aliwataka wanafunzi wajifunze kuchora na kurusha mpira wa kikapu. Baraka alifanya yote hayo. Utaratibu huo wa mazoezi ulimsaidia sana Baraka. Baada ya muda kupita, alizoea sana maisha ya pale shuleni pamoja na nyumbani. Hakuhitaji tena Kushikwa wala kusaidiwa anapotoka nyumbani na kwenda shuleni au kurudi tena nyumbani. Mwalimu Jaidi alitokea kumpenda sana Baraka kutokana na juhudi zake katika masomo pamoja na michezo. Kila mara alimchagua ili aongoze wanafunzi wenzake katika michezo. Jambo hilo liliwakasirisha sana wanafunzi wenzake, hasa Benson na Sadiki. Walikuwa na chuki ya ajabu mbele ya Baraka. Walimfanyia kila aina ya visa ili kumkomesha na kumkosesha amani. Katika mioyo zao walimuona analinga kupendwa na Mwalimu Jaidi. Walikuwa hawaishi kumwonea na kumkebehi Baraka kuwa karibu na Mwalimu Jaidi kama mtoto wake. Siku moja wanafunzi wote walikuwa katika kipindi cha michezo wakiimba na kucheza michezo mbalimbali, huku wakiwa na mwalimu wao wa michezo Bwana Kunda Kobe. Wapo waliocheza mipira ya miguu, wengine volleyball na wengine basketball. Baraka alikuwa anacheza mchezo wa volleyball na wenzake akiwemo Juma. Alikuwa akizunguka vyema ndani ya uwanja mdogo mpaka Benson akawa anamuonea gere. Baada ya muda kipindi hicho kikaisha, kengele ikagongwa na wanafunzi wote wakaanza kukusanyika kurejea nyumbani kwao. Baraka akiwa anamsubiri Juma ili waondoke pamoja. Ghafla alisikia mtu akimshika bega la mkono wake wa kulia na kumsukumiza moja kwa moja. Alirushwa mpaka chini. Alijisikia maumivu ndani ya kifua chake, akajikaza na kujizoazoa pale chini ili amwangalie ni nani aliyemsukuma. Baraka alimuona Benson na Sadiki wakiwa wameshikilia begi lake huku akicheka kwa kejeli. Akashindwa kuvumilia, akaanza kulia. Nao wakazidi kumcheka na kulizungusha begi lake na kulitupilia pembeni. Kilio cha Baraka kilikuwa kikubwa kwa wakati huo. Wanafunzi walikuwa wameanza kukusanyika katika eneo hilo. Hakuna hata aliyekuwa akimuona Baraka kwenye masahibu hayo. Baada ya muda, kilio kikawafikia baadhi ya walimu waliokuwepo ofisini wakati huo. Mwalimu Jaidi aliposikia sauti hiyo akaifahamu moja kwa moja kuwa ni ya Baraka. Alitoka na kuelekea upande ambapo sauti hiyo ilikuwa ikitokea. Alipofika alipigwa na bumbuazi kumwona Baraka yupo chini katikati ya dimbwi la maji machafu. Mwili wake umetapakaa chapa chapa kwa matope na begi lake limetupwa kando kando ya dimbwi hilo. Mwalimu Jaidi alishangaa zaidi kumwona damu zikimtoka puani mithili ya bomba la maji. Aliamua kumsogelea karibu zaidi, kisha akachukua kitambaa chake cha mkononi na kumfuta. Akachukua begi lake na kulifuta vizuri, maana baadhi ya madaftari yalikuwa yamechafuka. Alipohakikisha vitu vyake vyote vipo vizuri ndani ya begi hilo, akamuinua na kumsaidia kukaa. Baada ya muda, Mwalimu Jaidi akamuuliza Baraka kilichokuwa kimemsibu. Baraka, hebu niambie umefanya nini? Benson mwalimu. Baraka alimjibu. Amekufanya nini tena? Mwalimu Jaidi alimuuliza. Amenisukuma mpaka nimeanguka, alafu amechukua begi langu na kulitupa kwenye matope. Baraka alijibu huku akilia. Pole jamani, wanafunzi hawa hawaishi utundu, kesho lazima niwape adhabu. Mwalimu Jaidi alimwambia Baraka. Baada ya kujiridhisha na kuelewa kilichomsibu Baraka, Mwalimu Jaidi alimchukua Baraka na kumpeleka hospitali iliyokuwepo ndani ya shule hiyo. Walipofika walimkuta daktari. Alimchunguza Baraka kisha akampatia matibabu. Wakati huo huo, Juma naye alipata taarifa za kuumizwa kwa Baraka, akaelekea ndani ya hospitali hiyo. Baada ya kukamilisha taratibu zote za shule hiyo, Mwalimu Jaidi alimtaka Juma ampeleke Baraka nyumbani kwao. Juma alikubali, kisha akamchukua Baraka na kumpeleka. Baada ya mwendo wa kinyonga Kwa sababu ya maumivu aliyokuwa nayo Baraka, walichukua takriban dakika 20 kufika nyumbani kwa Bi Mwasi. Walimkuta mwenyeji wao akiwa jikoni anaandaa chakula cha mchana. Juma alibisha hodi kisha wakaingia ndani. Walipoingia tu, Bi Mwasi alishangaa kumwona mwanaye akiwa na majeraha usoni huku akikosa furaha. Aliacha kupika na kumsogelea Baraka na kuanza kumuuliza kile kilichokuwa kimemsibu. Na mpaka kufikia hapa hatuna la ziada katika sehemu ya 10. Usikose sehemu ya 11 ya Chozi la Baraka. Jina langu ni Leonard Peter. Imetungwa naye Tatu Kiondo na kuletwa kwenu na RK Simulizi. Asante.